Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Hapo siku ya jana tumetoka kuishuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club ikicheza mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, ambapo mchezo huu uliweza kuchezwa katika uwanja wa CCM Jamhuri mkoani Morogoro, na mchezo huu uliweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kukubali kuchezea kichapo cha magoli 2-1, na hiki kinakuwa kipigo cha kwanza kwa kocha Abdelhak BENCHIKHA katika mechi za ligi kuu ya Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League. Sasa fahamu, mara baada ya mchezo huu kumalizika, taarifa ambayo imeweza kutolewa na uongozi wa klabu ya soka ya Simba ni kuhusiana na swala la kocha Abdelhak BENCHIKHA kuondoka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi na kurejea nchini kwao Algeria. Fahamu taarifa kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba kupitia meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Ahmed Ali ameweza kuthibitisha kocha Abdelhak BENCHIKHA ameweza kuondoka ndani ya kikosi cha Simba na kurejea nchini kwao Algeria. Sababu za kocha huyu kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi ni kwamba anakwenda kwao Algeria kwa sababu ya kwenda kusoma kozi fupi ambayo itaendeshwa na chama cha soka cha pale nchini Algeria, na kozi ni maalum kwa kocha huyu ambaye ana vision na maono makubwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo ameondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi na anatarajia kurejea nchini Tanzania mara baada ya siku 5 kupita, kwa sababu kozi hiyo itaendeshwa ni kozi ya muda mfupi. Kwa hiyo ndio maana kocha huyu ameweza kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na mechi ambazo kocha huyu atazikosa ni mechi ambayo Simba watakwenda kucheza pale Mkwakwani Tanga, ambapo Simba watacheza tarehe 9 siku ya Jumamosi dhidi ya Coastal Union ya Tanga, mchezo ambao Simba atakuwa mgeni. Na mara baada ya hapo Simba atarejea tena mkoani Morogoro tarehe 12 siku ya Jumanne kwa ajili ya kucheza dhidi ya Singida Fountain Gate. Mechi hizi mbili kocha Abdelhak BENCHIKHA atazikosa kwa sababu ya kurejea kwake nchini Algeria. Kama tulivyokuambia, sababu za kuondoka kwa kocha huyu ni kwa sababu ya kwenda kusoma kozi fupi, kozi ambayo itatolewa na chama cha soka cha nchini Algeria. Nafahamu mechi dhidi ya Mashujaa ambayo inatarajiwa kuchezwa mkoani Morogoro tarehe 15 siku ya Ijumaa, kocha huyu atakuwa tayari amesharejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa ajili ya kuungana na benchi lake la ufundi. Na ifahamike kuondoka kwa kocha huyu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kwa sasa timu ameweza kuachiwa kocha msaidizi Faridi ambaye atakuwa akipokea maelekezo kutoka kwa kocha mkuu Abdelhak BENCHIKHA kipindi ambacho ameelekea pale Algeria. Basi kocha huyu Farid ndiye ambaye anakaimu nafasi ya ukocha mkuu akisaidiana na Suleiman Matola Veron kukiendesha kikosi cha wekundu wa Msimbazi mpaka pale siku 5 zitakapopita atakaporejea kocha Abdelhak BENCHIKHA. Wakati akiondoka, kocha BENCHIKHA amesisitiza wachezaji wanaopewa nafasi waendelee kujituma kuweza kuipambania klabu ya soka ya Simba. Na ikumbukwe kocha huyu ameweza kusema kwamba Simba ni klabu kubwa ambayo ana maono nayo na ana vision nayo na anatamani kufanya nayo mambo makubwa hapa barani Afrika. Kwa hiyo kwa upande mwingine BENCHIKHA ameondoka, lakini baraka zake zote zipo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, akiamini ni klabu tishio ambayo ina wachezaji tishio na anakwenda kuongeza utaalamu kwenye kichwa chake. Akirejea basi timu ambazo atakwenda kukutana nazo maji wataita mma. E bwana, unao nafasi ya kwenda eneo la comment. Kitendo cha kocha Abdelhak BENCHIKHA kuondoka nchini Tanzania kuelekea pale nchini Algeria kwenda kuchukua kozi hiyo, wewe kama mwanafamilia wa Simba, taarifa hizi umezipokea vipi? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.